Rais mteule kutoka nchini Marekani Bwana Donald Trump amekiri uwezekano wa kuzuia msaada wa kijeshi kwa Ukraini, lakini sasa swali ni je, hii ni kweli inaweza kuwa njia ya kumaliza vita kati ya Urusi na Ukraini? Basi karibu sana katika uchambuzi huu mpana kuhusu kauli ya Donald Trump ya kwamba kuna uwezekano mkubwa kabisa, kama ambavyo pia alikiri siku ya jana ya kwamba anaweza kuzuia rasmi msaada wa kijeshi kwenda nchini Ukraini pindi tu atakapoingia madarakani Januari mwaka 2025. Rais mteule kutoka nchini Marekani Bwana Donald Trump amesema kuna uwezekano mkubwa ya kupunguza misaada ya Marekani kwa Ukraini mara tu atakapoingia madarakani Januari mwaka 2025. Wakati wa mahojiano yaliyotangazwa na shirika la habari la NBC News siku ya Jumapili, Trump aliulizwa ikiwa Ukraini inapaswa kujiandaa kwa msaada mdogo kutoka kwa Amerika baada ya kuapishwa kwake mwezi ujao. Alijibu ya kuwa inawezekana, ndiyo, labda, hakika. Trump alisema hivyo. Katika taarifa hii pia nitachambua kwa kina kwa nini Donald Trump amekiri uwezekano wa kuzuia msaada wa kijeshi kwa Ukraini, na kuhusiana na hilo basi nitafafanua kama inaweza kuwa njia ya kumaliza vita kati ya Urusi na Ukraini. Kwanza kabisa ningependa kuangazia kwa upande wa msimamo wa Trump kuhusu siasa za nje. Donald Trump ambaye alikuwa rais wa Marekani kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2021 ameonyesha wazi msimamo tofauti kabisa na wa utawala wa Rais Joe Biden kuhusu siasa za nje, hasa kuhusu mzozo wa Ukraini na Urusi. Trump amekuwa na mtazamo wa kipekee kabisa kuhusu msaada wa kijeshi kwa Ukraini, akisisitiza kuwa Marekani inapaswa kuweka maslahi yake mbele na ya kwamba msaada mkubwa kwa Ukraini unaweza kuwa mzigo mkubwa kwa wafanyakazi na walipa kodi wa Marekani, ambapo akiwa na mtindo wa America First, Trump amekiri ya kuwa anahisi ya kwamba Marekani haipaswi kabisa kuingilia moja kwa moja katika mizozo ya nje kama ilivyokuwa kwa vita vya Afghanistan na Iraq. Donald Trump ameongeza kuwa Marekani inapaswa kuzingatia kabisa maslahi yake katika kufanya maamuzi ya kimataifa na kwamba msaada wa kijeshi kwa Ukraini unapaswa kutegemea maslahi ya kiuchumi na usalama wa Marekani. Kwa maoni yake, ikiwa nchi za Ulaya zitashindwa kuchukua jukumu kubwa katika kushughulikia mzozo huo, basi Marekani inapaswa kujizuia kutoa msaada zaidi kwa nchi hiyo ya Ukraini. Pia naweza nikaangazia kuhusu sababu ya madhara ya kuzuia msaada wa kijeshi kwa Ukraini. Kuzuiliwa kwa msaada wa kijeshi kwa Ukraini kunaweza kuwa na madhara makubwa kwa pande zote zinazohusika katika vita, ambako kwa upande wa Ukraini msaada huo umeendelea kuwa kiungo muhimu cha kumsaidia kushinda na kujikinga dhidi ya mashambulizi ya Urusi. Bila msaada huo pia Ukraini inaweza kukosa kabisa rasilimali za kijeshi, hasa silaha za kisasa na vifaa vya kiufundi ambavyo vinawezesha kudumisha uwezo wake wa kijeshi katika vita dhidi ya Urusi. Kwa upande mwingine, Urusi ikiwa itapata ushindi katika vita hiyo, inaweza kupata faida kubwa kisiasa na kiuchumi, ikithibitisha mtindo wake wa kutumia nguvu katika kushinikiza maslahi yake, ambako pia Moscow inaweza kuona hatua ya Trump kama alama ya kushindwa kwa juhudi za kujizuia dhidi ya nguvu zake. Lakini kwa upande wa Marekani pia kuzuia msaada wa kijeshi kwa Ukraini kunaweza kuokoa rasilimali na kupunguza mfadhaiko wa kisiasa ndani ya nchi hiyo. Lakini hata hivyo, hatua hiyo inaweza kusababisha mgogoro wa kimataifa kwa sababu nchi nyingi za Ulaya na washirika wa NATO wangeweza kuona hilo kama kushindwa kwa ahadi za usaidizi wa kimataifa na kuonyesha udhaifu wa Marekani katika kushirikiana na washirika wake wa kimataifa. Pia sababu nyingine ni kuhusu mikakati ya Urusi na Marekani katika vita vya Ukraini. Urusi ina nia ya kimkakati ya kudhibiti sehemu ya Ukraini na kuzifanya nchi za Ulaya Kuwa na hofu ya kuungana dhidi ya Urusi, ambako kwa upande mwingine pia Marekani na NATO wanasisitiza umuhimu wa kulinda uhuru wa Ukraini na kudhibiti ushawishi wa Urusi katika eneo hilo. Donald Trump, kwa kutokuwa na imani na mfumo wa NATO, ameonyesha ya kwamba yeye anaona kuwa Ulaya na washirika wa NATO wanapaswa kuchukua jukumu kubwa katika kushughulikia migogoro ya kikanda badala ya kutegemea Marekani peke yake. Kama Trump angekuwa rais tena, huenda akaendelea kutekeleza siasa hiyo ya kutotaka kujihusisha kabisa na mizozo ya kijeshi ya nje na badala yake kutoa mashinikizo kwa Ulaya kuchukua jukumu kubwa katika kusaidia Ukraini. Lakini hata hivyo, wakati mwingine hiyo inaweza kuwa na madhara kwa usalama wa dunia, hasa kwa ajili ya usawa wa nguvu kati ya Urusi na mataifa ya Magharibi. Licha pia ya sababu kadhaa ambazo nimeweza kuziangazia kwa upande wa kila ambacho pia Donald Trump ameweza kuzungumza, sasa swali kubwa ni ya kwamba je, kuzuia msaada kunaweza kuwa ndiyo njia ya kumaliza vita kati ya Urusi na Ukraini, ambako sasa kwa upande mmoja hatua ya Trump ya kuzuia msaada wa kijeshi kwa Ukraini inaweza kutafasiriwa kama njia ya kumaliza vita, lakini ina hatari nyingi. Ikiwa Ukraini itakosa msaada wa kijeshi, inaweza kulazimika kukubali au hata kutafuta suluhu ya kisiasa ili kumaliza vita hivyo. Lakini hata hivyo, hiyo pia inaweza kuwa na madhara makubwa kwa mustakabali wa uhuru na uadilifu wa Ukraini na inaweza kuimarisha nguvu za Urusi katika eneo hilo. Kama Ukraini ingeweza kufikia makubaliano ya amani na Urusi kwa kutumia mbinu za kidiplomasia badala ya vita, huenda pia hilo lingekuwa suluhu ya muda mrefu, lakini kwa kuwa vita hiyo ni ya kipekee na ina mgogoro mkubwa wa kimataifa, huenda kumaliza vita kwa njia hiyo ingekuwa changamoto kubwa zaidi. Kwa kumalizia, hatua ya Trump ya kuzuia msaada wa kijeshi kwa Ukraini inaweza kuwa ni sehemu ya mtindo wake wa siasa za kigeni zinazotilia mkazo maslahi ya Marekani, lakini pia inaweza kuwa na madhara kwa usalama wa kimataifa. Lakini ni vigumu kusema kuwa hiyo ni njia ya moja kwa moja kumaliza vita, kwani migogoro kama hiyo mara nyingi hutokana na maslahi ya kisiasa, kiuchumi na kijeshi ambayo hayahitaji tu kuzuia msaada, bali pia juhudi za kidiplomasia na ushawishi wa kimataifa.